Pekee namshukuru Mungu, siku ya Jumanne nafikiri saa 8:30 nilitumiwa message, kuna mjomba wangu alikuwa anaumwa. Ghafla baada ya kutumiwa message sikuweza kwenda kumsalimia alipokuwa anaumwa. Nikaenda pale dukani nikanunua sukari. Mtumishi wa Mungu akaniambia nunua maji. Baada ya yale maji kuombewa na mtumishi wa Mungu, nikamchukua Elifas tukakimbia pale. Baada ya kufika pale nyumbani nikamkuta yuko kwenye hali mbaya, jasho zilikuwa zinamtoka, ndio alikuwa anatarajia watu wamekata tamaa. Baada ya kunywa yale maji, ghafla akashtuka akaniambia, mbona kama wewe ni Pawasa? Nikamwambia ni mimi, nimetumwa na Bwana nikuletea hayo maji ili upone. Kuanzia leo yuko salama. Jana ameongea na mtumishi wa Mungu hapo na simu, hata kufa bado ataishi.
Pigia makofi kwa Bwana Yesu.
Tuzidi kikubwa nachosema kwa kanisa na watu wote, tuzidi kumbeba baba, tuzidi kumwombea baba, maana kiukweli watu walikata tamaa wakasema hakuna chochote. Kwa hiyo nina kikubwa ninachokisema, tusisikilize maneno. Mti mwenye matunda ndio unayelengwa mawe, na baba anatuvusha, tuzidi kumwombea, maana maadui zetu hawapendi. Asanteni na Mungu awabariki sana.